Jamani, kuwa na changamoto ya ulimi kuwa mweupe, hiyo sio sababu ya moja kwa moja kwamba una ukimwi. Unatakiwa ufahamu hicho kitu. Kuna fungus ambazo tunaziita Candida albicans ambazo zinashambulia sana kwenye upande wa kinywa. Mara nyingi zinaweza zikapelekea pia kupata changamoto ya ulimi kuwa mweupe. Unakuta umejaa na wakati mwingine ukawa unatoa yanatoka madude fulani kwenye ulimi. Hizo ni fungus ambazo pia na zenyewe kwa kawaida sio nzuri. Kumbuka kwenye mmeng'enyo wako wa chakula kwa ujumla, kuanzia kinywani mpaka huko tumboni, huwa kunakuwa na bakteria wazuri ambao bakteria hawa wanasaidia sana kufanya mmeng'enyo wa chakula. Lakini kwa bahati mbaya pia kinga za mwili zinaposhuka, basi mtu anaweza akapata mashambulio kwenye kinywa, ikiwemo pia kupata changamoto kama za fungus na pia kupungua kwa wale bakteria wazuri kwenye mmeng'enyo wako wa chakula, hasa mashambulio ya bakteria wabaya pia wanaingia. Mtu mwenye shida ya HIV au ukimwi anakuwa na dalili nyingi pia. Matatizo kwenye koo, unakuta koo linakuwa linawasha, anakuwa na ulimi wake unaweza kuwa ni mweupe ndio, lakini pia anaweza kuwa na vidonda pia kwenye nini, kwenye ulimi. Pia hiyo inaweza ikawa ni sababu. Anaweza akawa anapata sababu nyingine za ambazo mfano tunasema issue ya ukimwi ni kupungua kwa kinga au upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo watu wengi wanao changamoto ya kupungua kwa kinga mwilini, matokeo yake pia yanaonekana mdomoni. Na ndio maana hata watu wenye shida ya hizo tonsils na nini, sababu ni mfumo wa kinga, wengi pia huwa inakuja inatokea kwenye kinywa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una changamoto hizo, unahisi kama ulimi wako ni mweupe, ni bora ukaenda kufanya vipimo hospitalini. Usiende moja kwa moja tu kwa kufahamu kwamba una ukimwi na ukaogopa kwenda ukaogopa hata kufanya shughuli zako zingine. No. Kuna fungus ambao pia unaweza kusababisha ulimi kuwa mweupe, sio ukimwi moja kwa moja, lakini kuna dalili za hatari ambazo ukiziona unaweza ukagesi kwamba huenda ikawa ni HIV au dalili za HIV. Nimesema vidonda pia kwenye ulimi, kupata koo linakuwa linauma, koo linawasha, kuhisi kuna madonda kwenye koo. Hizo pia ni sababu au ni dalili mojawapo za mtu kupata changamoto ya HIV. Furahia afya bora, afya ni mali, afya ni uhai. Nitafute kwa ushauri na kwa matibabu pia.